Umewahi kujiuliza ni vipi kama Cristiano Ronaldo au Lionel Messi wataamua kuachana na mpira wa miguu na kugeukia mchezo mwingine kama vile masumbwi au kikapu? Na vipi kuhusu Kylian Mbappe? Iwapo atakwenda kwenye riadha, unadhani ataonyesha ubora kama ule ule aliouonyesha kwenye mpira wa miguu? Inahitaji uwe na bahati sana au ungekewa kuweza kuwa na vipaji zaidi ya kimoja na vyote ukaweza kuvifanyia kazi kwa ubora wa hali ya juu. Sio wote wanaweza kufanya hivyo. Ni binadamu wachache sana wamejaliwa kuwa na uwezo huo. Leo nitakusimulia kuhusu mwanadada mwenye jina kama mtu wa Mabibo au Mtoni Mtongani kwa Aziz Ally, lakini anafanya makubwa duniani ambayo wengi wameshindwa kuyafanya, na huyu anaitwa Salma Celeste Paralluelo Ayingono, na kwa ufupi anaitwa Salma Paralluelo. Binti wa miaka 20 anayekipiga katika klabu ya wanawake ya Barcelona nchini Hispania. Alizaliwa Novemba 13 mwaka 2003 katika eneo la Zaragoza huko Uhispania. Kipindi anakuwa Salma alitajwa kama binti mwenye kipaji kikubwa zaidi katika mchezo wa riadha. Alianza katika klabu ya San Jose Athletic na kisha kuhamia Scoping 71 teza huko kwao Zaragoza. Nyota yake katika mchezo huo ilianza kung'aa mapema sana akiwa na umri wa miaka 15 baada ya kushinda mbio za mita 400 katika mashindano ya Spanish Indoor Athletics Champion ya mwaka 2019 kwa rekodi ya kipekee akitumia sekunde 53 tu. Kisha akashinda tena kwa rekodi ya kutumia muda mfupi zaidi katika mbio za mita 400 mwaka huo huo wa 2019 kwenye mashindano ya Ibero American Athletic Meeting yaliyofanyika huko Huelva, Hispania. Hapo alitumia sekunde 57.43. Rekodi bora zaidi kwake ilikuwa ni katika mashindano ya Europa Youth Summer Festival ya mwaka 2019 yaliyofanyika huko Abidjan, ambako alishinda medali mbili za dhahabu katika mbio za mita 400 na mbio za vijiti. Licha ya kuwa na mafanikio hayo kwenye mchezo wa riadha, Salma pia alishawahi kuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Hispania na mpira wa miguu chini ya miaka 17, ambako huko nako alishinda taji la kombe la dunia chini ya miaka 17 mwaka mmoja nyuma, yaani 2018. Na mnamo mwaka 2021 Salma aliambiwa achague kwenye mchezo mmoja wa kwenda nao katika maisha yake, kwani mshika mawili moja humponyoka. Hapo akatazama historia ya familia yake na kusikiliza moyo wake unahitaji nini zaidi, basi akachagua mchezo wa mpira wa miguu, ama kwa siku za usoni wanaita kandanda. Uamuzi huo ambao kamwe hatojuta. Kubwa zaidi, ametoa taji la ligi kuu ya wanawake Hispania, Supercopa de Hispania, pamoja na UEFA Women's Champions League akiwa na Barcelona ya wanawake. Vile vile ameshinda tuzo za mchezaji bora chipukizi kwenye mashindano ya kombe la dunia 2023, mchezaji bora wa mwaka 433 2023 Hija Predictor ni Zaragoza mwaka 2023 na mchezaji bora chipukizi wa IFFHS mwaka 2023. Na huyo ndio Salma Paralluelo Ayingono, binadamu mwenye bahati zaidi mjini, na alikuwa bora kwenye riadha na sasa ni bora kwenye kandanda. Yeye ni kama chapati tu, igeuze upande wowote, utamu utabaki pale pale. Makala hii imeandikwa na Azizi Abasi na kuwasilishwa kwako na Ibrahim Mgaza. Usisite kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Instagram natumia Ibrahim_Mgaza39, Facebook ni Ibrahim Mgaza na X zamani Twitter ni Ibrahim_Mgaza39, wakati TikTok pia natumia Ibrahim Mgaza 39.
Usisite kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele uweze kuwa wa kwanza kupata habari na matukio.